Kisha mwalimu wa kwanza, piga tu shangwe na vigelegele. Atakuja tu, wewe piga tu shangwe na vigelegele. Piga tu shangwe, wapi shangwe na vigelegele? Haleluya, piga tu mpaka afike. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku ya kumtafuta Mungu na kuabudu Bwana. Kwa hivyo usichoke kumtafuta Mungu mahali hapa. Ningeongezewa besi kwa hii mic ingekuwa vizuri. Tunaendelea vizuri na Mungu ni mwema. Ungenipa besi ingekuwa vizuri. Asante sana. Nitamani tu inue mikono yako juu. Siku ya leo ni siku ambayo tunajinyima ili tuweze kumwona tu Mungu, na hatuna kitu kingine tunaweza fanya zaidi ya kumtaka Bwana katika maisha yetu. Wakati mwingine napotafakari mahali Mungu amenitoa, huwa ninaambia Bwana, siwezi kukulipa kwa fedha, ila tu kwa kukutumikia, kuliabudu jina lako. Mimi nasema ya kwamba Bwana anakaa katika sifa na maabudu, na hakuna jambo nzuri kwa Mungu anapoona watu wake wamemfanyia ibada kama siku ya leo. Kwa hivyo nataka waambia Bwana, siku ya leo sijakuja nikuombe unitendee, bali nimekuja tu kukupa ibada jioni ya leo. Na usiku wa leo nina imani ya kwamba Bwana anaenda kuchukua nafasi katika maisha yako. Unapoabudu Bwana kwa moyo, Mungu anachukua nafasi kwa kila hitaji ambalo uko nalo. In the mighty name of Jesus, I want us to surrender before the Lord. I know tumekuwa tukipitia mambo mengi, tumepita mambo mengi na kuna mazito tunakutana nayo katika maisha haya. I want you to surrender before the Lord. Waambie tu Bwana akachukue nafasi katika moyo wako, ya kwamba neno lake linapokuja, ya kwamba napohudumiwa, Roho wa Mungu akukuze usiku wa leo. Ninaomba Bwana uniguse tena, ninaomba Yesu niguse. O Baba, twajiachilia mikononi mwako mbele zako, twajiachilia Mtakatifu mikononi mwako. Mahali hapa mioyo zetu zinatamani uwepo wako Baba, ututakase, ututakase Bwana. Baba, utukuse kwa mkono wako in the mighty name of Jesus. Bwana, chukua nafasi kutawala mioyo zetu, chukua nafasi kutawala mahali hapa. Jesus, we love you and we need you, our Lord Savior. Ya kwamba Bwana, pasipo wewe kwenda nasi hatuwezi kufika, hatuwezi kutembea vyema. We need your presence. We need your Father. Ya kwamba Baba, enenda pamoja nasi, enenda pamoja nasi katika ibada ya usiku wa leo, enenda pamoja nasi mahali hapa Mfalme. We need your Father. Twakuhitaji wewe Baba, twakuhitaji wewe Baba wetu, ya kwamba Baba tuwe nawe usiku wa leo, ya kwamba Jehova utembee nasi usiku wa leo. Wewe ni mfalme, wewe ni mwema Baba, tunakupenda. Enda nasi Baba, utembee nasi Baba, utukuse kwa mkono wako, maana wewe ni Mungu mfalme wa wafalme. Yesu, wewe ni mwema, Bwana wa majeshi.
Wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu mwenye upendo, wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, tuguse usiku wa leo, ukatende mema, maana wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Baba, yanawezekana. Baba wewe, mahali ulipo, mema Baba yanatendeka. Alipo Yesu, yanawezekana yote. Oh, alipo yanawezekana. Nasema leo, Bwana mwema, tumekuona Bwana, nasema Baba, yanawezekana, yanawezekana, alipo yanawezekana. Baba, ni asante, asante jioni ya leo, asante usiku wa leo, usiku ambao Bwana tunauona wa baraka kwetu sisi tulioko patakatifu pako. Jehova, tutakaze katika nyumba hii Bwana, utuoshe mioyo zetu, utusamehe Mfalme, mahali tumenenda kinyume kwa matendo, kwa kunena. Baba, neema yako itufikie mahali hapa. Ninaomba Yesu kawe nasi, utushike mkono, tusaidie. Kuna watu wako, kuna watoto wako, watumishi na watu tabaka mbalimbali wamefika mahali hapa. Lengo letu Bwana ni kukuabudu wewe mahali hapa. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, tunaomba uwepo wako katawale. Tunaomba Bwana ukaweze kutuongoza. Roho Mtakatifu achukue nafasi mahali hapa, maana wewe ni Mungu mfalme wa wafalme. Ni asante kwa kila mmoja ambaye anaenda kuhudumu mahali hapa. Ni asante kwa kila wote ambao Bwana unaenda kutumikia mahali hapa. Roho Mtakatifu, wacha ukawatumie kama vyombo viteule. Mfalme wa wafalme, pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Let us celebrate Jesus. Ambia mwenzako unapendeza. Ya, unaweza salimia mtu katika nyumba ya Bwana, umwambie unastahili. Unaweza hug mtu, pea mtu hug, eh? Ambia tu mtu ya kwamba unastahili katika jina la Yesu Kristo. And kama kuna nafasi mbele yako, kama kuna kiti kiko empty, make sure umecover hicho kiti. Inakuwa vizuri. Ingia tu, songa mbele kwenye hicho kiti na itafanyika baraka. Naleta sadaka za sifa zipokee, heshima na mamlaka kwako Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu, Yesu wewe mtakatifu. Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe tumekuja kufanya nini mahali hapa usiku wa leo. Unaweza kukaa. Have your seat. Today we are here. It is not by our will, but tuko hapa.
Ni vizuri unapoelewa kitu ambacho umekuja kufanya. Sometimes watu tunapoenda kwa mikutano, wengi tunajua ya kwamba tumeenda kwa sababu ni taratibu ya kanisa. But nataka uelewe kujua umuhimu wa wewe kukua mahali. Mungu huwa anatumia watu ambao wana makusudi. Yani you have purpose why you are here. Sio kwamba ulisikia wakitangaza kwamba tuko na ibada watu tukuja na umekuja. Lazima uwe na sababu yako binafsi na kusudi lako limekufanya jioni ya leo uko mahali hapa. Sahii kukasemekana kwamba kuna opportunity imepatikana kule State House, ya kwamba kuna nafasi, kila mtu ana ruhusa ya kwenda kumwona rais. Lazima utajitafutia neno ya kwamba ukikutana na yeye utamwambia, kwa sababu labda kwa shida ambayo umekuwa ukipitia. So unatamani tu ukutane na Rais Ruto, umwambie tu vile unatamani, then uambie kwamba nafasi ipo sasa, watu wanaenda State House. Unaendanga pale ukiwa na kusudi lako na sababu zako binafsi, na hautaki kujua mwenye atakutangulia ni nini atasema, ama yule atakuja nyuma yako atamwambia nini, lakini wewe unaenda na sababu yako binafsi. Hao ndio watu Mungu akikaa akiangalia kwenye kundi huwa anawasikiliza kwa makini. Watu ambao wako kwenye kundi lakini wana sababu zao binafsi za wao kukua katika lile kundi, ya kwamba hawajakuja kwa sababu kuna mkutano mkubwa, but wamekuja kwenye huo mkutano mkubwa na makusudi. Now listen this. When Jesus was, alikuwa anafanya nini? When Jesus was ministering, alikuwa na hudumu. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na watu wengi, na hawa watu kulikuwa na mkutano mkubwa. Now listen this child of God. But kukawa na mama alikuwa na kusudi kuwa kwenye ule mkutano. The Bible says the woman alikuwa amebleed for 12 good years. Na Biblia inasema kwamba huyu mama alikuwa amejaribu mbinu zozote kusimamisha hiyo damu, hiyo magonjwa yamuondokee. Biblia inasema kwamba aliuza mpaka mali zake zikaisha. Na mkutano uko mahali, watu wamejazana pale, kila mtu alikuwa na kusudi lake la kwenda kwenye huo mkutano. Labda kuna wengine walikuwa wamesikia Yesu wa Nazareti hawajawahi muona, wawende tu wamtazame, basi wao wametosheka. Wengine labda walikuwa na mambo yao, walikuwa tu waende kwenye ule mkutano waonekane. But the woman alikuwa na sababu ya kipekee kupatikana mahali pale. Then the Bible says alipofika mahali pale, lengo lake lilikuwa ya kwamba amkute Yesu, amguze tu, just only to touch him. And she believed ya kwamba ningemguza Yesu, damu yangu ingesimama na ningepokea uponyaji. Mama hakujali ni mali yake amepoteza kwa watu akitafuta uponyaji, but alienda kwa mkutano wa Yesu na sababu, na akaenda na imani, akasema kama nitapata tu nafasi nimfikie, sitaki nimuongeleshe, ninataka tu nimguze. Then nafasi ilipatikana, mama akajipenyesha katikati ya maelfu ya watu and she touched Jesus. Then Yesu akafeel mguso wake. Remember, there were many people in that congregation walikuwa wanaguzana na Yesu, but kuna mguso Yesu aliufeel. Why? Because the woman alienda na kusudi na imani na akawa na sababu ya kumguza Yesu.
Watu walikuwa wanagusa Yesu kama kawaida, lakini yeye alitaka kumgusa kwa njia tofauti. Na Yesu alipomsikia mtu amemgusa, then he asked, kuna mtu amenigusa? Praise God. I don't know wewe kukua mahali hapa ni kwa sababu tuko ama kuna vile Yesu anaweza feel mguso wako, aseme there is a man, there is a person, there is a child, there is a woman, there is a man somewhere amenigusa mahali. Then Yesu akaambia watu, yule amenigusa si mguso wa kawaida, maana ninahisi kuna nguvu zangu zimeniondokea na zinafanya kazi katika maisha yake. Bwana asifiwe. Then the woman akajua ni mimi. Wakati alitambua ya kwamba nimemgusa Yesu, alipokea uponyaji. Bwana wetu hataki tumguze na vitu vya dhamana. Bwana wetu hataki tumguze na fedha. Bwana wetu hataki tumguze kwa kujionyeshana. Bwana wetu anataka tumguze kwa imani. And I want to assure you, kama umekuja na imani usiku wa leo, Jesus is going to feel your touch today. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ukuwe ni wewe umekuja hapa na lengo na makusudi ya kusema ya kwamba Jesus, nimepitia haya kwa muda mrefu, nimekuwa nikidharauliwa, nimekuwa nikiongea, nikiongelelewa, but today I believe ni mwisho wa hayo mambo kwangu. Praise the Lord. Imagine Yesu hakuangi expensive, just only faith. Faith imetosha. Only faith. Ukienda kwa Yesu ukiwa na imani yatosha. Ha, nilikuwa nataka nikuonyeshe, nataka nikaribishe mwalimu. But kabla nimkaribishe, nataka nikuonyeshe why we are here today. First Timothy chapter number 2 verse 1 to 4. But tunaweza soma tu mistari miwili ambapo neno la Mungu linasema ya kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Na mstari wa pili unasema ya kwamba kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustawi. Praise the Lord. I think mstari wa kwanza ndio nilikuwa nataka kuzungumzia ya kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hii ujumbe ilikuwa ujumbe wa Paulo, na Paul alikuwa anaongea na Timotheo, and by then Timotheo alikuwa na umri wakati alikuwa kijana. Paulo alikuwa amemtuma Timotheo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na alikuwa mshauri mkubwa sana wa Timotheo. Kwa hivyo akiambia Timotheo maneno haya, wakati wa huduma ya Paulo kulikuwa na wakati mgumu ambapo watu ambao walikuwa wanahubiri Injili walikuwa wanashikwa, wengine wanawekwa gerezani, wengine walikuwa wanashikwa wanauawa. But Paulo akiwa amejua hivyo, alitambua ya kwamba kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kikasababisha kukawa na utulivu na kukawa na ulinzi na kukawa na upenyo. Kwa hivyo Paulo alipotambua hiyo kitu, kumbuka wakati ule ulikuwa wakati wa hatari, kwa sababu ungepatikana unamtaja Yesu Kristo, ukipatikana unahubiri Injili, Biblia inasema kwamba wakati ule mlikuwa mnakamatwa.
Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 12 unaona ndio wakati ambao Petro wakihubiri Injili wanakamatwa, wanawekwa ndani na wengine wanauawa. Na Yohana pia alikuwa ameuawa kwa sababu ya kuhubiri Injili. Kwa hivyo Paulo akaona ya kwamba kazi anayompatia huyu kijana sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. But wazo likamkujia Paulo ya kusema ya kwamba kuna jambo moja, iwapo hili jambo litapata nafasi katika mioyo ya watu, hili jambo litawapea upenyo na litawafanya hao watu waweze kuendelea na kusonga mbele. Kwa hivyo Paulo akatambua ya kwamba jambo la hao watu kufanya sio kitu kingine bali ni sala tu. Praise the Lord. Paulo akajua ya kwamba kama watu hao watakaa kwa maombi, hata kama wafalme watawavizia kuwashika na kuwaweka ndani, hawatawaweza. Why? Because Paulo alijua dhamana ya maombi. Paulo alitambua nguvu na mamlaka ya maombi. Paulo alijua ibada ya maombi inaamurisha falme zote kuweza kutii na kunyenyekea. Kwa hivyo ndiye akaambia Timotheo ya kwamba kabla hujafanya kitu chochote Timotheo, na kabla wafalme hawajafanya chochote, na kabla watu ambao ninakutuma katikati yao hawajafanya chochote, Timotheo, ninataka utambue kitu kimoja, ya kwamba ninataka sala. Praise the Lord. Ya kwamba ninataka sala Timotheo iwe jambo la kwanza wewe kufanya. Nafundisha watu kuomba, watu wakae katika maombi. Kanisa, sikia neno la Bwana. Kuna uwezekano kwenye nguvu zetu na akili zetu sisi ni wadhaifu, na wengine hatuna ujasiri sana wa kupambana na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu una akili nyingi sana kutuliko. Lakini the Bible inasema ya kwamba maombi ndiyo inatupea upenyo kunyamazisha sauti zote, kuamrisha falme zote ziweze kusikiliza kila ambacho tunataka na ziweze kutii na tuweze kupenya. So hakuna vile utasonga kwenye kiwango kama hauwezi kuomba. Hakuna vile unaweza fanikiwa kwenye ulimwengu kama maombi haiko ndani yako. Kwa hivyo Paulo alitambua ya kwamba Timotheo anaweza kukamatwa na wafalme. Ndio Paulo alitambua ya kwamba Timotheo anaweza kufungwa na ni kijana mdogo. Kwa hivyo Paulo akajua ya kwamba Timotheo akikaa kwa maombi ataamurisha ufalme utulie, ataamurisha wanaowinda wa Kristo watulie, kwa sababu Bwana atachukua nafasi ya kutawala ndani ya Timotheo. And that's why anaambia Timotheo kwamba dua na sala zisikosekane na ziwe liwe kitu ya kwanza. You know why you are struggling in your life? Because maombi kwako yanakuja kama mwisho uko nyuma. Ask your neighbor, how many times do you pray in a day? Praise God. Watu wanaofanikiwa, mtu ambaye huwezi kumkuza is a prayer warrior. Bwana asifiwe sana. Mnajua kwa nini kanisa siku hizi kumekuwa na uvamizi mkubwa sana wa mapepo? Ni kwa sababu kanisani watu wamefanya nini? Ile kusinzia. Praise God. Watu wako kwenye usingizi. So tukiwa na mikutano kama hii, unaweza sikia mtu akisema kumenyesha mvua, mwingine atasema umbu ni wataniuma, mwingine atatoa jambo lolote tu la kumfeva ili aweze kulala, na hata akafanikiwa akakuja hapa, unaweza pata ibada inaendelea, lakini yeye amepanua mdomo, ako kwenye ulimwengu mwingine. Hebu angalia jirani yako, mwambie it is not me.
It's not.
Pray the Lord.
Mwambie sio mimi na sitalala leo. I must pray. Yes, praise God. So wale watu ambao wako imara na wako macho ni watu ambao wakifika kwa mkutano kama huu hawahitaji kuambiwa cha kufanya. First thing, akiingia kwa nyumba ya Bwana, huyo mtu tamkuta amejificha kwa kona. Kwanza anaongea na Mungu wake. Mtu anayejua thamana ya maombi anapoingia kazini pake, haijalishi ni kazi gani anafanya, hata kama ni ya kuosha choo, anaenda pembeni, anaambia Mungu, Bwana, tazama nimefika, na kufika kwangu mahali hapa sio kawaida, imegharimu mkono wako. Kwa hivyo ninajua ninaishi na maadui, ninafanya na watu wasiotakia wengine mema, ninajua ya kwamba ninaweza pata promotion kutoka mahali hapa, lakini nitakuwa na wapinzani. Kwa hivyo Bwana, nikiingia kwa hii kazi nikifanya, ninaomba ulinzi wako. Pray the Lord. Mtu kama huyo, hata uende kwa bosi, hata uchukue kitu ya kampuni uweke kwa mfuko wake, jioni akitoka apatikane nayo, hawezi akafutwa. Prayer. There is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. And that's why kanisa tunajitahidi sana kuweka mikutano kama hii usiku. Sio kwamba tumekuja kwa sababu tunataka tufanye mambo mengine, bali tumekuja kumtafuta Bwana. Tumeweka ibada ya maombi tukufundisha wewe usiyojua maana ya maombi upate kujua ili uweze kuinuka kiroho. Praise God. Praise the Lord. And that's why we are here today. Nataka tutambue ya kwamba tumekuja kuomba, hakuna kitu kingine tumekuja kufanya. There's nothing ambacho tunaweza fanya hapa kama sio maombi. Na hata wale wa ufalme wa giza wanajua nguvu ya maombi. Kwa hivyo wanakuwa kwenye kazi usiku kama wa leo kuhakikisha ya kwamba wanakufunga wewe usipate nafasi ya kuomba na usipate moyo wa kuomba, ndio wakamilishe kazi zao. Na watu hawa wanapoingia kwenye ulimwengu wa kiroho, wapate wewe ni mtu unakaa kwa maombi, hawakuwezi. Bwana asifiwe sana. Kule nyumbani kwetu kulikuwa na mama mmoja. Huyu mama alikuwa amependana sana na mume wake, na Mungu aliwajalia kupata watoto, na mama alikuwa mama wa maombi. Mama alikuwa naomba, si mchezo. Kwa hivyo ilifika wakati mume wake alikuja akanaswa na watu wa ulimwengu tu. Hawa wanawake mnaonanga wakifanya biashara za kushika waume za watu. Mume wa huyu mama alikuwa hajaokoka na alikuwa anapitanga mali watu wanasemanga mali wazee wanapitia ndio wafanye nini? Ndio waende kwa nyumba. Bwana asifiwe. So mzee alikuwa anapitianga mali wazee wanafanya nini? Wanapitia, anakamata chupa yake moja mbili, ndio anaenda kwa nyumba. So mali pale msichana mmoja akagundua ya kwamba huyu mzee ni mzee mwenye pesa zake. Bwana asifiwe sana. Na wakati ule hakukuwa na michele kama leo ya kwamba unawekea kamchele. Wakati ule ilikuwa unanaswa then unakuwa mtumwa wa huyo mtu. Kwa hivyo huyu mwanamke akaenda kwa mganga, akaambia mganga, ninataka huyu mtu akae kwangu, nataka nimshike kabisa. Mganga akamuitisha majina ya huyo mzee. Alipopeana majina ya huyo mzee, mganga akamwambia huyu hatumuwezi. Sasa huyo mwanamke anamuuliza hatumuwezi kivipi? Mganga akamwambia huyu ninaona mke wake ni mwombezi sana, na hata ukaleta pesa zake hatuwezi tukamfunga, maana kufunga mtu huwa kunatolewa kitu kwa maisha yake kinapelekwa kwenye madhabahu ndio waweze kumnasa huyo mtu. Kwa mfano, mtu akitaka kukufunga wewe, kuna kitu atahitaji kutoka kwako kipelekwe kule, Ndio uweze kufungwa. And that is why unaona kanisani na sisi tukikuja tunatoanga dhabihu ili kufungua kama kuna kitu kilitolewa kwetu, iwe ni pesa, iwe ni chochote. Hii dhabihu kazi yake ni kuweza kufungua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hivyo mkanga akamwambia wacha tujaribu, lakini huyu ninaona kama hakamatiki. Najaribu kumkamata kwenye anga, lakini hafanyi nini? Hakamatiki. So mama aliona mzee ameanza kupotea kwake, but mama hakujali kwa sababu alivalue maombi. Wakati mzee alianza kupotea, mama aliongeza resi ya maombi. Bwana asifiwe sana. Kumbuka mzee ameenda kufanyiwa mambo mahali amefanyiwa, akili zake zimeanza kukamatika kwa sababu mzee hakukuwa mtu wa Mungu, lakini kulikuwa na mtu behind ambaye alisimama kwenye pengo ku make sure ya kwamba familia yake haitawahi angamia, itasimama na itaendelea. Kwa hivyo mama alipokaa kwenye maombi, mama aliendelea kuomba na huyu mwingine naye akaendelea kufanya mambo zake ili aweze kufanikiwa kumnasa mume wa mtu. Wamama, Bwana asifiwe. Hello. Wamama mko hapa? Praise God. Chapa kutuambia ati mzee amepotea kwa nyumba. Anapotea ukifanya nini? What is your work? Praise God. Some cases tutakuwa tunawarefer mahali pengine. Kikuja na kesi ingine tunakurefer mahali pa kutatulia hiyo kesi. Kwa hivyo mama alipokaa kwa maombi, Biblia inasema ya kwamba, not Biblia, ile ushuhuda venye ninawatolea, huyo mama alipokaa kwa maombi, huyo mama mwenye mzee, huyu mwingine akiwa amejaribu kumnasa, huyu mzee akiwa kwa nyumba ya yule mama. Bwana asifiwe sana. Yule mzee akiwa kwa nyumba ya yule mama, alikuwa ameingia na kashopping akawekelea kwa meza. Huyo mwanamke akiwa anamwandalia chakula ili wakule, mzee fahamu zake zikamrudia. Guess what happened? Bwana asifiwe sana. Yule alikuwa ananipigia hii story, aliniambia ile vita ilizuka kwenye hiyo nyumba. Ilikuwa vita ya kusema ya kwamba nikimbie tena kwa mtaalamu kwanza nichunguze ni nini imefanyika. Na hivyo ndio ilifanyika ya kwamba usiku walikosana. Na walipokosana wakapigana huo usiku. Huo usiku hakukuwa na amani. Na huyu mtu aliporudi kwa yule mganga, alipomwelezea kilichofanyika usiku wa jana, huyo mganga aliweza kumfukuza na kumwambia ya kwamba atoke kwenye territory zake, maana kesi yake yeye hawezi kutatua. Do you think what happened? Do you think ilikuwa rahisi ama ilikuwa ni kwa sababu mambo haikuenda venye huyu mwanamke alikuwa anatarajia? Ama do you think huyu mwanamke ni kwa sababu hakukuwa na pesa za kutoa kwa mganga? Huyu mwanamke alikuwa na pesa za kutosha kwa sababu alikuwa anahitaji pesa zingine. Lakini kwa sababu ya maombi ya mke wa huyu mume, maombi ilimshika mume wake, hakunaswa. Kunaweza kuwa na uwezekano kwenye familia yako ni wewe peke yake umejua Mungu. Nataka nikwambie, ukijielewa vizuri, unaweza kuwa sababu ya watu wengine kuokolewa katika hiyo familia. Haijalishi ni familia ya kwenu ama ni familia ya kwako, lakini ukajitambua na ukajua dhamana ya maombi, unaweza kukuwa sababu ya wewe kuweza kusimamisha mambo yote ambayo yamekuwa aibu katika maisha yenu. Kwa hivyo maombi ya huyu mama yalimshika mume wake na mume wake hakunaswa. Wakristo tunapenda Mungu, tunaenda kanisani, Tunafanyia Bwana ibada na hata kumtumikia Mungu tunamtumikia sana kwa kuimba, kwa kuhubiri, kwa kufanya chochote kanisani tunafanya, lakini ifikapo wakati wa maombi hakuna watu ambao wamejitolea kujinyima kwa ajili ya kutafuta Mungu, na ndio utapata kuna watumishi wengi. Ninaposema ministers, ninamaanisha kila mtu ambaye anatumikia Mungu, iwe kwa uimbaji, iwe sehemu yoyote ile ambayo unamtumikia Mungu. Wengi wenu wanapigwa na vita vya kiroho kwa sababu maombi iko percentage ya chini. Bwana asifiwe. Haleluya. I'm sure tungekuwa tunapenda maombi, hii nyumba ingekuwa imefurika mpaka uko nje. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kitu tumekuja kufanya mahali hapa ni kutafuta Mungu. And the Bible says the only way ambayo tunaweza tumia kuwasiliana na Mungu ni maombi. Bwana asifiwe. It is only prayer. It is only prayer. So Paulo akijua hivyo alijua Timothy anaenda kufanya kazi kwa wakati mgumu. Mungu hahitaji excuses. Child of God. Mungu hatataka uende usimame mbele zake umwambie ya kwamba hii ndio ilifanya Bwana sikufanikisha. Bwana anajua ya kwamba amekutuma katikati ya umbwa mwitu. Bwana anajua ya kwamba kazi aliyokupa kufanya sio rahisi. Vile Paulo alitambua ya kwamba kazi ambayo anapea Timotheo sio kazi nyepesi, lakini aliibia Timotheo siri, akaambia Timotheo, iwapo utakaa kwa maombi, iwapo utadumu kwa maombi Timotheo, kutakuwa na utulivu na utafanikisha kazi ya Mungu. The Bible says in the book of Acts, mimi nasema ya kwamba Petro alipokuwa anahubiri Injili, mfalme Herode alimshika baada ya kumuua nduguye Yohana, akamweka ndani na akamuua. Mfalme Herode alimkamata Petro na alipomshika Petro akamweka gerezani. Ninasema ya kwamba nyakati anamkamata Petro ili amtende mabaya, kulikuwa na wakati wa Pasaka, and by then Pasaka ilikuwa imeheshimiwa sana kwa sababu ilikuwa amri kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Herode akasema ya kwamba ili sitaki kuleta shida ama kuleta vurugu, watu waone na kuharibu ibada ya Pasaka. Binasema ya kwamba Herode akachukua Petro akamweka gerezani akingojea Pasaka iweze kuisha ili aweze kumtenda mabaya. And now listen the church. Biblia inasema ya kwamba kanisa likachukua hatua ya maombi. Kanisa likachukua hatua ya kuombea mtumishi wa Mungu. By then kanisa lilikuwa linazuiliwa maombi, lakini Biblia inasema ya kwamba watu hawa walipenda maombi, hawakuenda kuomba kanisani, walitafuta nyumba ya mmoja wao wakaenda wakafanya maombi. Biblia inasema ya kwamba usiku kucha walishinda wakiomba katika hiyo nyumba. Walipoomba, the Bible says, malaika wa Bwana alishuka gerezani na kapapasa Petro. Petro akadhania ni mtu wa kawaida anamgusa. Petro hakujua kuna maombi inafanyika mahali. Malaika alipomgusa Petro alimwambia, "Amka Petro." Petro alipoamka, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na walinzi wamemwekea ulinzi, kulikuwa na malango kama matatu kwenye gereza, kulikuwa na minyororo ilikuwa imefunga Petro. But Petro anasikia mtu anampapasa, anashindwa usikuni, nani ananigusa? Petro akafuata masharti, minyororo Biblia inasema ya kwamba ikavunjika. Petro akainuka. Petro asielewe ni nani anampapasa. Mtu akaambia Petro, "Nifuate mimi." The Bible says walinzi wakapigwa, Wakaanguka chini, hawakuelewa kitu ilikuwa inaendelea gerezani. Petro akaambiwa, "Nifuate." Lango la kwanza likafunguliwa, lango la pili likafunguliwa, lango la tatu walipotoka nje, mtu akamuacha Petro, na kwa sababu Petro alikuwa mhudumu, akatambua ni angel huyo, akajua huyo ni malaika wa Bwana. The Bible says Petro alipoenda akitembea akirudi, kumbe washirika wanaanguka kwa maombi, kumbe kanisa limezama kwa maombi. Kanisa lilikuwa linaombea Petro. Unapochelewa wewe kwenye nafasi yako, hata kama kuna minyororo imefunga mtu mahali, hata kama amewekewa ulinzi wa kiroho, nataka nikwambie maombi yanafungua. Nataka nikwambie maombi yanavunjavunja. Nataka nikwambie maombi yanafanya Mungu anafungua mbingu. That's why we are here. And we are not here to entertain anyone. Hatuyuko hapa kumfurahisha mtu. Ukiwa umejijua, the Bible says mwanamke alisema, "Nitaishi kwenye hii hali mpaka lini? Nimepata opportunity ya kukutana na Yesu, nitaitumia vizuri." That is what I want you to do here today. Ya kwamba now you have opportunity ya kuweza kunena na Bwana usiku wa leo. Don't take it for granted. Usichukulia kama ni mambo ya kawaida, because God is looking for someone, mtu ambaye anaweza kumtumia. Unaweza kukua wewe ukisimama vizuri usiku wa leo, ukaanza kuona mabadiliko katika maeneo yako ya kazi, ukaanza kuona mabadiliko katika familia yenu ambaye mumeishi kuchekelewa. Mwanamke alichekelewa miaka 12. Mwanamke alikuwa ametumia mali yake. Mwanamke alikuwa amefanya chochote anaweza kufanya, but alipopata opportunity, the Bible says aliitumia vizuri. Alisema kuna uwezekano nimejaribu, lakini huyu sitamwachilia, sitaki nimwongeleshe, lakini ninataka nimuguze. Mwanamke alienda kwa Yesu na lengo. Sijui umekuja mahali hapa na lengo gani, but kama uko na lengo, believe the word of God, trust the word of God. The Bible says, dua ya maombi, dua ya maombi na itendeke. And the Bible says, niite mimi nitakuitikia. Mungu sio mjinga aliyesema lile neno linakosa nguvu kwako kwa sababu haujawahi enda kwa Mungu na lengo. Haujawahi enda kwa Mungu ukimaanisha. Unafanya mambo kwa sababu watu wengine wanafanya. Unafanya mambo kanisani kwa sababu watu wengine wanatenda, lakini wewe mwenyewe haujawahi jitolea useme, hata kama leo sio siku ya kanisa, hata kama leo sio siku ya ibada, lakini nahitajika niwe kwa nyumba ya Bwana, maana Biblia inasema ya kwamba nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala. Watu wengi wanakuja kanisani, wanasahau hii nyumba ni nyumba ya sala. Wako busy kwenye simu, wakati wengine wanatafuta Mungu. Wako busy kuongea na wengine, wakati wengine wanatafuta Mungu. Uko busy kanisani kupanga kazi yako, wakati watu wanataka Mungu. Watu wengine walikuwa busy kuweza kukuza kuza Yesu na kutaka kuona Yesu, lakini mama alikuwa na lengo. Alisema, "Nimekaa kwenye hali ya dharau kwa muda mrefu. Wakristo tutadharauliwa mpaka lini ya kwamba hatuna nguvu za Bwana? Tutatukanwa lini ya kwamba sisi ni masikini, wakati Mungu wetu sio masikini?" Simama vizuri kwa maombi, watu waone Mungu wako. Simama, jielewe vizuri, watu washuhudie Kristo unayemwabudu, wajue Kristo sio masikini. Mali, dhahabu, vitu vyote vinapatikana kwake. Wakajue anabariki, wakajue anafungua, wakajue anainua, na yote yanafanyika kwa maombi kama haya. Wakati unapojinyima usingizi, usikuje kulala siku ya leo, maana umesema sitalala kwangu, ninataka kumwona Yesu. Hey, pray the Lord.
Asifiwe. Maombi ni nguvu, maombi ni funguo. Kanisa lilikuwa linaomba, walikuwa wamejifungia mahali, wanalia ni kwa sababu ya Petro. Wanaambia Mungu, tazama mtumishi wako, tazama mtumishi wako amefungwa, hatujui hatima yake itakuwa nini. Tumeishi kulia Kenya, tumeishi kulaumu viongozi Kenya. Ni sisi tuko na shida, sio viongozi wako na shida. Maana Biblia inasema ni Mungu anachagua viongozi. Kama Kenya kutapatikana na watu wakae vizuri, wasimame kwa maombi, Mungu anaweza badilisha anga Kenya. Kama watu wanaweza simama vizuri, hatutalia ya kwamba ni mtu fulani, bali tunaweza kumwona Mungu. Praise the Lord. Kwani Mungu alilisha wana wa Israeli kwenye jangwa. Kenya tuko kwenye jangwa gani ambayo inaweza kuwa ngumu kuliko ya wana wa Israeli? Wakati ambapo hakukuwa na maji, wakati ambapo hakuwa na chakula, but walikula nyama, walikunywa, hawakukuwa na kiu, kwa sababu hawa watu walimulilia Bwana. The Bible says when they were in Egypt, waliweza kumulilia Bwana, wakamwambia Bwana, tutazame mahali ulipo. Mungu akiwa mbinguni, kumbe anasikianga kilio. Akatafuta Musa, akaambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Sijui kama hicho kilio Bwana anaweza kukisikia leo. Sijui hicho kilio kama Bwana anaweza kukipata kwako. Mungu alisema nimesikia wamelia. Kumbe kuna mateso, na baada ya mateso ukilia, Bwana anaonekana. Kumbe tunaweza teseka sana, lakini kwenye kilio Bwana anaweza onekana. Mpendwa, tumekuja hapa tuambie Bwana, hatuna kitu kingine ila ni wewe, tumebaki na wewe, kwa sababu kama ni nchi yetu hakuna mtu anatujali. Kama ni kwa familia yetu hakuna mtu anaweza kutusikiliza. Lakini Bwana, tunajua wewe ulisikia kilio cha wana wa Israeli, unaweza ukatusikia. Iko wapi kanisa inaweza kusimama kwenye pengo ikomboe nchi? Iko wapi watumishi wanaweza simama kwenye pengo waitane? Ni kwa sababu ya nchi ya Kenya. Wapendwa, tukiziweka vizuri, tukatambua uwezo na dhamana ya maombi, Biblia nasema hakuna ngumu kwa Mungu, hakuna asiloliweza Bwana. Wacha tusimamishe hii mambo ya kulaumu viongozi, tuchukue hatua ingine. Hey, praise God. Ukiwa umejaribu mambo yameshindikana, mzungu alisema try plan B. And plan B ya leo ni tumtafute Mungu. Toa wimbo wa Ruto mdomoni mwako, weka wimbo wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba walipofika mwisho, walipozingirwa, waliimba wimbo wa Bwana na Bwana akashuka. Haleluya, haleluya. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu Pastor John, atakuwa anatufundisha. Nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu ambacho umekuja kufanya mahali hapa usiku wa leo, na ni maombi. Wakristo tumekuja tumtafute Mungu. Wakristo tumekuja ili tumuone Bwana. Kama kuna waimbaji, tamani mkuje tu hapa mbele. Then nataka waambie tu Bwana, mkutano wa leo uwe ni mkutano wangu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Maombi haya fike kwako, moyo Unifinyange, unifinyange, wakinitazama. Unifinyange, wakinitazama. Wakinitazama mimi, wakuone wewe, unifinyange, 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 Baba, unifinyange Yesu, watoto wangu, huduma yangu unifinyange, Baba, unifinyange, unifinyange Baba, unifinyange Bwana, unifinyange Yesu, unifinyange Yesu, unifinyange, unifinyange. Mwambie tu Bwana akufinyange usiku wa leo, afinyange moyo wako, ukampendeze Bwana, kaone wema wa Mungu. The mighty name of Jesus. Maombi yangu ni kwamba nimpendeze tu Bwana, nimuone Bwana katika maisha yangu. Sijui maombi yako usiku wa leo ni nini, mpendwa? Ambia Yesu unachohisi ndani ya moyo wako. Ambia Yesu unachofeel katika roho yako. Ambia Bwana, niko hapa usiku wa leo. Uko na malengo ya kumwambia Bwana. Uko na sababu ya wewe kufika kwenye mkutano wa siku ya leo. Ambia Yesu, niko hapa, natamani nikuone wewe, natamani nikuone Bwana, natamani nione Yesu. Bwana, tukuone mahali hapa usiku wa leo. Bwana, tukuone kwenye madhabahu. Baba, tuyaone matendo yako. Baba, tukaone wema wako. Baba, tukaone ukuu wako.
Kwa mkono wako usiku wa leo. Baba, nyoosha mkono wako mahali hapa usiku wa leo. Ah, Yesu tunakuhitaji. Yesu tunakutamani usiku wa leo. Yesu tunakutamani mahali hapa usiku wa leo. Tuhudumie Bwana, tuhudumie Yesu, tuhudumie Baba, tuhudumie, wewe ni Mungu. Tuhudumie Yesu, tunakutamani wewe. Wengine vilio ndio chakula chetu, wengine machozi ndio maji yetu, wengine stress zimekuwa nyingi, wengine tuko na depression, wengine tunahangaika Baba, tunakaa kama tuna Mungu. Yesu onekana Baba, tuhudumie usiku Baba, onekana wewe ni mwema Baba, onekana unatenda Baba, onekana tuna mwingine. Eh, wewe ni mwema Baba, wewe ni Baba. Eh, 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 eh. Oh, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, unainua wanyonge, wewe ni Baba, umefungua viziwi, wewe ni Baba, Baba, wewe ni Baba mwema kwangu. Baba, wewe ni Baba, sema yeye ni Mungu, wewe ni Baba mwema, anatenda mema, wewe ni Baba, Baba ni mwema, Yesu ni mwema sana. Tumeona Baba, tumeona wema wake Yesu ana upendo. Baba, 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 wewe ni Baba, wewe ni Yesu unatawala, wewe ni Baba, unainua walio chini, wewe ni Baba, jiwe langu la pembeni, wewe ni Baba, Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, nakupenda, wewe ni Baba mwema kwangu, Baba, wewe ni Baba, hakuna kama wewe. Yesu, wewe ni Baba, nimekuona Yesu, nimekuona wewe Bwana, unainua Yesu, unainua Bwana, wewe ni Baba. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Nataka waamini Mungu usiku wa leo na kwamba ibada hii inapoendelea mahali hapa, Roho wa Mungu atakuhudumia. Roho wa Bwana anaenda kukutana na wewe and you will see God. Wengine sisi hatukuwa watu tunatambulika, lakini twalimuona Bwana. Ha, Mungu ni mwema. Nataka mtu anikaribishie Pastor John awe anakuja kutuhudumia. Nina imani ya kwamba Bwana amemuandaa. Please, Asha, help me to invite the man of God.
Praise Jesus. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi mazuri kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Ah, hii haijatosha, hii haijatosha. Fanya hivi, fanya hivi, weka kabisa, piga kabisa. Welcome, welcome.
Hallelujah, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sijui kama nyinyi mna feel what I'm feeling. I'm feeling the power of God at this place. Bwana Yesu asifiwe. The power of God is at this place. Hallelujah. You know, I put myself at a point where I see what I want to see. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter the situation. It doesn't matter what is going around. I've chosen to see what I want to see. Bwana Yesu asifiwe. Even when I go to hospital, wakati watu ni wagonjwa, ndio watu wanaweza kuwa wanaona watu wagonjwa, lakini mimi I have chosen to see what I want to see. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. So I see the Lord at this place. Bwana Yesu asifiwe. Sifuna anasemanga mimi ndio Sifuna, lakini mimi leo nasema kwamba mimi ndio Pastor John. Maybe you have just been hearing, and also I was privileged to see a poster that was written Pastor John. So I'm the Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Maybe you are here, you are waiting to see someone different from me. I'm here to let you know that I'm the Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. And I know my brother will get time to introduce himself, the one that I worked with, because right now we have to hear from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Shall we pray? Our Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we have come here in authority. We have come here in the name of our Lord Jesus. You say in your word that blessed is a man who comes in the name of the Lord. My Father, we stand here in the name of the Lord. We speak at this place in the name of the Lord. The name of the Lord is exalted above every other name. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. Hallelujah. The name of the Lord is exalted at this place. Hallelujah. My Father, your voice is exalted at this place. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. Hallelujah. My Father, we stand in authority. Oh my God, to arrest every mind for you, to arrest everybody for you. In the mighty name of Jesus Christ, the whole environment is arrested for Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. My Father, Lord, you have called us to empower the church with your wisdom and with your understanding. In the name of Jesus Christ, God. Hallelujah. My Father, you tell us in your Bible that how can they go unless they are sent? My Father, you are the one who called us from darkness. You sent us, oh my God of glory, in the same darkness that you took us from, to save them who are bound by your word. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. We are here to break chains. We are here to break yokes by your word. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. As we minister this word, Lord, we pray that you may follow through your word to ensure that it's accomplished. In the mighty name of Jesus, by the authority of Jesus Christ, we summon the angelic ministry at this place to ensure that the work of God is working in our lives. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. My Father, we are hindered by nothing. No sin can hinder us. Nothing can hinder us. We are a prolific church, the church of Christ. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. My Father, Lord, oh, thank you because you have taken over. Thank you because you have taken over our lips. Thank you because you have taken over our hearts. In the mighty name of Jesus Christ, God. Hallelujah, as we surrender to you, God. Oh, we surrender our attitude. We surrender our characters to you, God. Our worries, we surrender to you. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Oh, rabakora dea kadaraba. Mantakaraba zoprede likazondoroboshataya. Spirit of God, hallelujah. Fellowship with our lives. Fellowship with our hearts. In the mighty name of Jesus Christ. Urakabakoria pasopredi. I want you to lift up your hands in the name of Jesus. And open your mouth and worship the Holy Spirit at this place. In the mighty name of Jesus Christ. Aha. I want to tell you this, that you not believing does not change God. You rather believe that the Spirit of God is at this place. In the mighty name of Jesus Christ. I want you to lift up your hands and worship God. Oh, Shantakaba. Mpende Bwana, mpende Bwana, mpende Bwana. Oh, Rakabagadaya. Tunakupenda Bwana. Rakabako rakozetelebi. Oh, Radabaka. Eh, Radabakata taraba. Wekapakose tete. Aha. Wekapa. Eh, la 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 la. Shantata raba. Rekapakatalaba. Mande kapapore kosototo paradi. Eh, rakasatataraba. God, we love you, we love you, we love you, we love you, we love you. Oh, Shantatarabaga. Hey, Shakataraba. Mande rabazopredeketes. Aha. Ukapara kosetela. God, I love you, I love you, I love you. Ah, He makes me laugh. Aha. He makes me happy. Ah, rakatalaba. Rekatataraba. Mandataraba katalaba. Ukananama santa taraba. Urabakatataraba shantataraba. Ah, neno kosotolopo shatalaba. Ayeyeye, bakarada bakades. The Holy Spirit is ministering to you. Our best teacher, our best teacher. Rafiki mwema, msaada wa karibu. Oh, mwalimu mwema. Aha. Oh, shatatarabaka. Hey. Tutawezaje kuchoka? Tutawezaje kuchoka kumsifu Bwana? Hey. Zatarabashantelebosopredi. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, God. Ah. Ai. Huyu Bwana ni mwema. Huyu Bwana ni mwema. Nilikuwa namsikia tu, lakini nikamuona na macho. Huyu Bwana ni mwema. Oh. Rakashantele. Thank you, God. Sometimes I don't know how to break that mood. Sijui namna ya kuvunja this mood. Oh, thank you, God. I worship you, Jesus. Hallelujah. As we settle down on our seats, I want us to share shortly about the authority in the name of Jesus Christ. The authority in the name of Jesus. Let us be seated in the name of Jesus. Hallelujah. You know, there is a book I was reading in this Bible that we have been surrounded by cloud of witnesses. They watch over us. They watch every step. Even in this service, we are surrounded by cloud of witnesses.
We do our services. They watch you on how you worship. Bwana Yesu asifiwe. Ha. The Bible says that we have come to the assembly of God.
Ya kwamba tumekuja katika mkutaniko wa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
To the spirits of just men.
Ya kwamba kwa roho tu wa wanadamu,
They surround us, watching our steps, watching the way we do things, watching the way we worship.
ya kwamba wametuzunguka, wanatuangalia hatua zetu, wanaangalia jinsi tunavyofanya vitu, wanaangalia jinsi tunavyoabudu.
Hallelujah.
Amen.
I can see them.
Naweza waona.
Sometimes they celebrate.
Kuna wakati pia wanashangilia.
Sometimes wanajiuliza,
There is sometimes they ask themselves, ni nini anakifanya?
now what is he doing? Hallelujah.
Amen.
Hey. Praise the Lord.
Amen.
I want us to talk something about the authority
Nataka tuongelee kitu kuhusu mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
What is authority?
Nini maana mamlaka?
What is authority?
Nini maana mamlaka?
It's a legal right. It's a legal right.
Ya kwamba ni haki inayokubalika.
Praise the Lord.
Amen.
It's a legal right
Ya kwamba ni haki inayokubalika
for you to enforce the victory.
ili kwamba ukaweze kuwafikia ushindi, ushindi wa Yesu Kristo.
The victory of Jesus Christ. Is the legal right
Ya kwamba ni haki inayokubalika
to function in the power of God,
ya kwamba ukaweze kufanyika katika
or rather to enforce the power of God.
ili kwamba ikaweze kuachilia ama kushawishi nguvu za Mungu, ya kwamba ni nguvu zilizochaguliwa, ya kwamba ni kazi iliyoweza kuchaguliwa
It's a delegated power. It's a mandate laid on you to put the power of God at work.
ikaweze kuweka nguvu za Mungu katika kazi.
Hallelujah.
Amen.
Authority.
Mamlaka, mamlaka
Authority is working on behalf of God.
ya kwamba inafanya kwa niaba ya Mungu.
That when you appear, it's as though God has appeared.
Wakati unapatikana, ya kwamba inaonekana kana kwamba Mungu amepatikana.
So when we speak the name of Jesus Christ,
Wakati tunaongelea jina la Yesu Kristo, tunapoongea katika jina la Yesu Kristo,
when we speak in the name of Jesus Christ, we are speaking the enforcement.
tunaongelea nguvu,
We are enforcing
tunaachilia nguvu, ushindi wa Yesu Kristo.
the victory of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I want us to go very fast.
Nataka tuende mbio sana, mbio sana.
Very fast. Bakushanta karabasofredi. Mantarabashadaraba. Speaking in the name of Jesus,
Kuongea jina la Yesu
it is more than just speaking a name.
ni zaidi ya kuongea jina tu lolote,
It's enforcing the characteristics of Jesus Christ.
ni kuweza kusisitiza kanuni za Yesu Kristo.
Do we really know the characteristics of Jesus Christ?
Je, tunajua kanuni za Kristo Yesu?
Number one, in a nutshell,
Jambo la kwanza, amen,
hallelujah. In a nutshell, is saying the characters of God.
inasema ya kwamba kanuni za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
When we speak the name of Jesus, we are speaking his characters.
Wakati tunaongelea jina la Yesu, tunaongelea kuhusu kanuni zake ama tabia zake.
And what are the characters of Jesus Christ?
Na tabia za Yesu ni zipi?
Hallelujah.
Amen.
Is that he reigns over everything.
Ya kwamba yeye anaongoza kila kitu.
So when we speak the name of Jesus, we are speaking dominion.
Wakati tunaongea jina la Yesu, tunaongelea kuhusu ufalme,
Dominion over everything.
ya kwamba ufalme kwa kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
It doesn't matter what has been surviving for a long time.
Haijalishi umekuwa maybe uki wakati tunaongelea jina la Yesu Kristo, kila kitu lazima kinyenyekee.
When we speak the name of Jesus Christ, everything must bow down. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, we as Christians, we have a legal right.
Sisi kama Wakristo tuko na haki ya kujiandika, tuko na haki kuweza kusisitiza nguvu, ushindi wa Yesu.
We have a right to enforce the power, the victory of Jesus. We are not begging God
Sisi hatumuombi Mungu
to come and do anything.
akuja afanye chochote.
We are the one doing it because we have been given authority.
Sisi ndio tunakifanya kwa sababu tumepewa mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You know, there is this one person
Unajua kuna mtu mmoja ambaye anamsihi Mungu akuja afanye kazi, lakini sisi tulioko ndani ya Kristo na tunajielewa sisi wenyewe, hatuombi maombi ya aina hiyo, tunafanya sisi wenyewe kwa sababu
who is begging God to come and work. But for us who are in Christ and we understand ourselves, we don't pray that prayer. We do by ourselves because we have been given a mandate.
Mnaelewa mamlaka ni nini?
I don't think you people are understanding what is authority.
Wakati unapewa mamlaka na like mchungaji anasema siko
If the man of God says that I'm not there, now you are the one to preach.
na ni wewe utahubiri, Utakuwa unamwambia hivi, "Mchungaji, what can I say?"
You will not tell the pastor nitafanya nini.
Then he tells you what to say, then you say it.
Na kuambia cha kufanya ndio ukuje ufanye.
After that statement, you call him again.
Na baada ya hiyo statement, Na unampigia simu tena.
Ah, anakwambia, he tells you, "Go and preach."
Then he tells you, anakwambia enda uhubiri.
So it is you with the Holy Ghost.
Wewe ni uliye na roho.
It is you with the Holy Ghost.
Ni wewe uliye na roho.
You have been given power to enforce without asking anybody.
Umepewa mamlaka kuweza kusisitiza bila kuuliza yeyote.
The authority, the authority.
Mamlaka, tuna mamlaka hata mahali hapa Kuita vitu na vitaweza kuitika.
We have authority even at this place to call things and they will respond. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is how someone who has authority prays.
Hivi ndivyo mtu aliye na mamlaka anafanya.
Father, in the name of Jesus, I declare now that sickness vanish from these people.
Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza sasa ya kwamba ugonjwa ukaondoke kwa watu hao.
Now, someone who does not have authority,
Sasa kuna mtu asiye na mamlaka, mtu ambaye hajaokoka.
someone who is not born again, This is how he prays.
Hivi ndo anavyoomba.
Baba, tafadhali nakuomba unapopita usinipite.
Kindly God, You pass, don't pass.
For us, we don't pray like that.
Kama sisi hatuombi namna hiyo, kwa sababu tuna nguvu, Uwezo wa kubadilisha vitu.
Because we have been given power, ability to cause change. Hallelujah.
Amen.
We can change things anyhow.
Tunaweza kubadilisha vitu Amen.
Hallelujah. You see, a witch has only one power, to kill, but he cannot resurrect.
Unajua mchawi ako tu na nguvu moja ya kuua, Lakini hawezi.
But for us, we have both.
Lakini sisi tuna vyote.
Hallelujah.
Amen.
You can tell someone die.
Unaweza kuambia mtu kufa, na unatembea tu, unatembea tembea,
Then you walk around, you walk around. Then you think, ah, anyway, he has children.
Ah, na useme kwamba kuna kitu pia anaweza
Then you come back and tell him, come back.
Na unaweza kuja umwambie tena.
We have power.
Tuko na nguvu.
You rather know who you are.
Ni vizuri ujue wewe ni nani.
Do you know what we carry?
Ni vizuri ujue nini unaweza fanya.
The Bible says that do you know Christians?
Biblia inasema Je, unajua Kristo?
You will judge the world together with Christ.
Utaweza kuhukumiwa pamoja na Kristo.
We shall be the one seated with Christ,
Sisi tutakuwa pamoja na Yesu Kristo, tukiweza kuhukumu ulimwengu, Tukihukumu mamalaika.
judging the world, judging angels. We have power.
Tuko na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says we have been raised together with him, seated at the right hand of God, the hand of power, so that everything else may be under us.
Maandiko anasema tumeweza kufufuliwa, tumeketi mkono wa kuume wa mkono wenye nguvu, ili kile kitu kikaweze Na ikaweze kuwa chini yetu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I wonder why the church is waiting for the government to fix this country.
Nashangaa mbona kanisa linasimama Linaachia viongozi kazi.
The church is the one in charge. But what does Hosea say?
Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu wanakosa maarifa.
My people perish for lack of knowledge. Not because the devil is powerful,
Si kwamba mapepo yako na nguvu,
but because they don't know they are powerful.
Ni kwa sababu hawajui kwamba wako na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
We have power.
Tuko na nguvu.
There is a delegated power that we have.
Kuna nguvu ambazo tumeweza kutengewa.
Hallelujah.
Amen.
Luke chapter number 10.
Luka 10.
Oh, Shanta Karabazokredi. You see, when you understand this,
Unajua wakati unaelewa hii,
you will change how you pray.
Utaweza kubadilisha jinsi unavyoomba, Hata wakati unaombea mgonjwa.
Even for the sick. And this is the truth that the devil doesn't want us to know.
Na huu ndio ukweli ambao kwamba pepo hataki sisi tuelewe.
When you go to pray for the sick,
Wakati unaenda kumwombea mgonjwa,
don't call for God to heal them.
Usite Mungu akuja waponye.
He has made you a healer.
Amekufanya kuwa mponyaji.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says the resurrecting power of Jesus Christ
Maandiko anasema kwamba nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo ziko zinatuongoza.
is reigning in us. Therefore, we have power to resurrect.
Ya kwamba tuna nguvu ya kufufua.
Therefore, you can go to a dead person
Kwa hivyo unaweza kwenda kwa yule aliyekufa na umwambie namna hii, kwa jina la Yesu Kristo, Ainuka na utembee.
and tell him like this: In the name of Jesus Christ, rise and walk. Hallelujah.
Amen.
We rather understand authority.
Ni vizuri tujue mamlaka.
We have been delegated power.
Tuko na mamlaka tumetengewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you catching these things?
Aje, mnashika haya maneno?
Hallelujah. Amia homa, amia homa.
Ya kwamba
Yaani homa tu kidogo.
Ile ya kwamba mafua tu kidogo,
You call your pastor.
Unaita mchungaji, Unaita askofu,
You call your bishop. And the authority you have been given is to take a deadly poison
na madhabahu mamlaka umepewa na kuweza kuachilia sumu kwa kitu kilichokufa.
Hallelujah.
Amen.
Wacha niseme hii kwa Kiswahili.
Let me say this in Kiswahili.
Fikiria hivi.
Think like this.
Mamlaka ambayo tumepewa ni ya kukunywa sumu na ikifika tumboni mwetu ibadilike inakuwa juice.
The authority we given
Lakini wakati mtoto wako anapata homa, you forget that you have been given power.
Unasahau kwamba umepewa mamlaka.
Unaanza kupigia mchungaji.
Start calling your pastor.
And yet you have been given authority.
Na umeweza kupewa mamlaka.
This is how you should pray.
Hivi ndivyo unavyostahili kuomba.
Wewe homa na kuona sana.
Yeah.
Get out from my house.
Toka kwa nyumba yangu.
That is how you should pray.
Hivyo ndivyo unafaa kuomba.
Hallelujah.
Amen.
Katalaba.
Oh.
That is how you should pray.
Hivyo ndivyo unavyostahili kuomba.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna vitu hata haifai uite polisi.
Some things you don't need to call a police.
You can fix them by yourself.
Unaweza kuvitengeneza mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Rakabakushantelabazokradi.
Jesus, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
I remember one day my brother had a problem
Nakumbuka siku moja ya kwamba ndugu yake alikuwa na shida Na sikujua.
that I didn't know. When I realized that my brother has a problem, I called him.
Wakati niligundua ya kwamba ndugu yangu ako na shida, Nilimuita.
Oh. Kneel down, kneel down, kneel down.
Piga magoti chini.
I don't have time.
Mimi sina wakati.
You disease.
Wewe mgonjwa, kwa jina la Yesu, Toka.
In the name of Jesus, get out. Get out. That is how someone should pray. The person who understands himself.
Hivyo ndivyo mtu anastahili kuomba.
We are not begging.
Ati sisi hatuombi.
Imagine. Imagine.
Imagine. Fikiria hii.
Do you know how many demons are in this world?
Je, unajua ni mapepo mangapi?
The Bible records millions of demons.
Andika yameandika mamilioni ya mapepo.
Then you take 30 minutes
Na unachukua dakika 30
sweating with a very big handkerchief.
Uking'ang'ana na kitambaa, Ati unatokwa na jasho kwa dakika 30.
Sweating for 30 minutes. Chasing one poverty demon.
Ya kwamba uking'ang'ana na pepo moja ya umaskini.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen. Na kuna mamilioni.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
You don't need prayer and fasting to chase the devil.
Hauhitaji maombi ya kufunga kuweza kuondoa umaskini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you catching these things?
Je, unashika haya?
The Bible records that he was defeated more than 2,000 years ago.
Maandiko yanasema kwamba yeye alishindwa miaka 2,000 iliyopita.
Therefore, we don't fight the devil.
Kwa hivyo hatufai kupigana na mapepo.
The only thing that the Bible tells us
Kile tunacho Biblia inatuambia ya kwamba ni kumkataa, kumpinga, Kwa sababu yeye ashashindwa.
is to resist him because he is already defeated. Therefore, there is no way I can contend with demons.
Kwa hivyo Hakuna mahali tunaweza anza kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No demon in my house.
Hakuna mapepo kwa nyumba yangu.
No demon in my children.
Hakuna mapepo kwa watoto wangu.
Katarabajenda. Kalitaka kujitokeza siku moja. There is a service that I normally have at 11.
Kwamba kuna huduma ambayo anakuwa nayo kuanzia saa 5.
So nikasikia kamtoto kamepiga nduru kwa nyumba.
Yes.
Nikajua hiyo ni pepo inamtisha. Nikajua hiyo ni pepo.
I knew it was a
Nikasema ni mimi nilisikia vibaya ama ni nini? Kakapiga nduru tena. Nikasema, "Beth, hebu shuka kuja." I just held her like this. Nikamwambia, "Go and sleep.
Nilimshika namna hii.
Go and sleep well. I don't have time.
Enda ulale vizuri.
I don't have time. I need to study this one."
Sina wakati, nataka nikaweze Yeah, go and sleep well.
Enda ulale vizuri. Yeah, we don't have time.
Hatuna wakati.
The devil is already defeated.
Mapepo yameshashindwa.
You have authority over the devil.
Una mamlaka juu Wacha kuharibu muda na mapepo.
No wasting time with the devil. Hallelujah.
Tunatoka wapi? Nani amekutuma?
Praise the Lord. Authority and power.
Tuko na madhabahu, tuko na mamlaka na nguvu.
Enforcing the power of God.
Weza kuichoma nguvu za Mungu.
It is not like calling God.
Sio kama kumuita Mungu.
Like calling God. God come.
Mungu kuja.
God come.
Mungu kuja.
Ah, ah. God is seated.
Mungu ameketi.
Because he said, all is finished.
Kwa sababu alisema Yote yamekwisha.
Tafadhali wacha tupee Mungu break. Ametupea mamlaka.
Rudia hiyo.
He is expecting you to work.
Ya kwamba anakutarajia ufanye
Mbaya.
Christians are waiting for God to come and work.
Wakristo wanangoja Mungu akuje akafanye kazi.
Anauliza, whom can I send?
He's asking, nitatuma nani?
Because these people don't understand themselves.
Kwa sababu watu hawaelewi.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Aya, zepala naskaya.
Authority and power. I have to finish.
Mamlaka na nguvu. Yafaa nimalize.
Aya kutoka kosate kededika.
Aruna.
Rabakosanta labashikata. Oh, Acts chapter. I had to read it. Mambo ni mengi.
Matendo ya
We.
Holy Spirit of God is in control.
Wakati niligundua kwamba kuna mamlaka ambayo tumepewa,
The time I realized that we have been given authority, niliweza kupanua mamlaka.
I maximize mamlaka. Unajua, unaweza enda mahali.
You know you can go somewhere.
When you are praying, people should feel authority.
Wakati unaomba watu lazima wahisi mamlaka.
Yeah, you are not an unbeliever to beg.
Wewe sio mtu ambaye amini wa kwanza kuomba.
Ah.
Ha.
We are not begging.
Hatuombi.
Mungu ametuachilia.
God has already released us.
Endeni mkafanye miujiza.
Go and do the miracles.
Hallelujah.
Amen.
Unajua aliambia Moses, tell the children of Israel not to cry to me.
You know he told Musa, ambia watoto wa Israeli waache kunililia, waangalie mbele,
Move forward. Move forward.
ya kwamba waendelee mbele.
Why are you crying to me?
Mbona mnanililia?
I have given you authority.
Nimewapa mamlaka.
When there is sickness in your body, you are the one to take them out.
Kama kuna magonjwa kwa miili zenu, ninyi ni wa kuondoa.
I take it out.
Naitoa nje.
When I feel something wrong with my kidney,
Nikihisi kuna kitu kibaya na figo yangu,
I address my kidney as if I'm talking to a human being.
ninaongelesha figo yangu kana kwamba naongelesha mwanadamu.
Wewe fiko wewe na kuona sana.
You kidney, I'm seeing you.
Hebu nyamaza haraka sana.
Can you keep quiet faster?
Keep quiet.
Nyamaza bwana.
For me, I cannot be sick because I'm in control of my body.
Mimi siwezi kuwa mgonjwa kwa sababu mimi naulinda mwili wangu.
I have been given authority.
Nimepewa mamlaka.
That is what the Bible says.
Hicho ndicho Biblia inasema, ya kwamba upeana mili zetu kwa Mungu.
Render your bodies to God. Which means you have authority to carry your body to God.
Ndio maana una mamlaka kubeba mili yako peleke kwa Mungu.
I control my body.
Ninauongoza mwili wangu.
When you feel like your body is directing you this direction,
Wakati unagundua kwamba mwili wako unakupeleka huku, yafaa uende kwa njia hii.
and you need to go to this direction, you tell your body, not here, but here.
Unaambia mwili wewe, sio hapa, tuende hapa.
We have authority
Tuna mamlaka
even to lead our families where they are supposed to be.
hata kuongoza familia zetu mahali zinastahili ziwe.
I have refused in my family.
Nimekataa kwa familia yangu.
As long as I live,
Bora tu niwe naishi.
nobody is going to be poor.
Hakuna mtu anaenda kuwa maskini.
By force, by fire.
Kwa nguvu na moto.
And I'm not begging.
Na siombi.
By force, by fire.
Kwa nguvu pesa zitawafuata.
Money will follow them. Even if they wanted to be poor, they cannot.
Hata kama walitaka wenyewe kuwa maskini, hawawezi.
Because everything is subject to my word.
Kwa sababu kila kitu kiko kwa ulimi wangu.
I know what I carry.
Ninajua kile nakibeba.
I know what I've been given for free.
Najua kile nimepewa bure.
Praise the Lord.
Amen.
You know, I did not bypass.
Unajua kwamba sikuweza tu sikupitia mkono ya nyuma.
I didn't bypass.
Sikupitia mkono ya nyuma.
No, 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 no.
Hapana. Nilipata kwa halali.
Praise the Lord.
Amen.
Bakabaka dadosadidadande.
Teach me, Lord,
Lina mazanta tarabashedradika.
to know your way,
Likapapakoske brekit kabrali.
to know your truth. Sepala mayantere kaskara.
Mantarabashanda. 2:24. Luke 2:24. I want to read from New Living Translation.
Luka 2:24.
It says, but God released him from the horrors of death
Sema. Lakini Mungu akaweza kumuondoa kutoka kwa mikono ya na akaweza kumrejesha katika uzima.
and raised him back to life. For death could not keep him in its grip.
Kwa sababu kifo hakikuweza kumweka katika mdomo wake.
This is number one character of Christ.
Hii ndio tabia ya kwanza ya Kristo,
That death cannot hold him.
ya kwamba kifo hakiwezi kumshikilia.
Praise the Lord.
Amen.
Therefore, he
Na mauti.
So when we are talking about authority,
Wakati tunaongelea kuhusu mamlaka, tuko na nguvu, tuko na uwezo kuweza kupata hiyo ushindi, ya kwamba tuwe na nguvu kuliko kifo.
we have the power, we have the ability to enforce that victory of having dominion over death. Praise the Lord.
Amen.
You know, every character that Jesus has,
Najua kila tabia Yesu ako nayo, mamlaka ina maana
authority means we have the power to enforce that power, that ability.
tuna nguvu ya kuweza kupokea huo uwezo.
Hallelujah.
Amen.
If he raised the dead,
Kama aliweza kufufua wafu, mamlaka ina maana tuko na haki halali kuweza kufanya alichokifanya, ili tukafanye jinsi alivyofanya.
authority means we have the legal right to do the same, to function on his behalf. Therefore, it is not wrong for us to find a dead person
Kwa hivyo sio vibaya ili sisi tupate aliyekufa na tukaweze kuchukua mamlaka na tuambie kwa yule aliyekufa vile Yesu alikuwa anasema.
and take charge and speak to the dead body as though Jesus was speaking. Hallelujah.
Amen.
We enforce the work of Christ.
Tunafanya ile kazi Yesu Kristo alifanya.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If he was touching the blind and they see,
Kama alikuwa anashika wale vipofu wanaona, mamlaka ina maana tuko na haki halali kufanya alichokifanya.
authority means we have the legal right to do the same. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Uliza jirani yako, umeponya magonjwa ngapi?
Ask your neighbor, how many diseases have you healed?
Na nisikupate na homa hapa.
Let me not find you with a flu.
Homa is the least thing that I don't expect you to have.
Ya kwamba mafua ni ugonjwa ambao ni finye sana, ambao si ukiwa nao.
Jesus. Kuna watu hawako hapa kwa sababu walikuwa na homa
There's some people who are here, they are not here because they had maybe that flu and they have the authority to step on scorpions.
na wako na mamlaka ya kukanyaga nge. Let me tell you this.
Wacha nikwambie hiki.
I was telling Pastor Flavian when we were at Apostle
Wanaambia mchungaji fulani wakati tulikuwa kwa mtume,
place. No, I don't know if it is your place. Kuna Wakristo.
There is some Christian.
Let me just speak in Kiswahili. Kuna Wakristo wako na chemistry kwa nyumba. Not because their children are sick, but for emergencies.
Sio kwamba watoto wao ni wagonjwa, ila kwa dharura,
Nani? In case apatwe na homa.
ya kwamba kwa dharura, wakati akipatwa, kama
In case aume na tumbo.
iwapo ataumwa na tumbo.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, even you are not sure of God.
Yaani hata una hakika na Mungu.
You see,
Unaona?
wenye wako na magari sisemi ati msifunge belt. Are we together?
Yes.
Funga belt kwa sababu ya sheria. Lakini usifunge belt ati kwa sababu in case tuanguke.
Ya ajali.
In case of what?
Leap by faith.
Alafu ati mimi wasikai mbele ya gari in case ianguke, wenye wako nyuma ndio wanakuwa safe. Look at that Christian.
Angalia huyo Mkristo,
The devil will take advantage on you.
ya kwamba pepo ataweza kukuchukulia, atakuona kama mtu mwingine.
You know, people are going hiyo route ya Western, hiyo route ya Western.
E, wale, wale watu wanaendanga kule Western masafa marefu,
Alafu anakumbuka kwamba kuna Saliga. Maombi yenye anaomba si maombi, ni ya uoga. Father, in the name of Jesus, I smear the blood of Jesus on this road because of Saliga.
Mungu katika jina
Lakini akienda Githurai aombi hiyo maombi. The prayer of fear.
maombi ya uoga.
Let me tell you this.
Nikwambie
Fear is not opposite of courage. Or rather, fear is faith, but negative faith.
ya kwa,
Let me tell you this.
ya kwamba yes,
And faith does not fail.
ya kwamba
I want to explain this.
imani haina uoga. Nataka nikaweze kueleza hii, haiwezi kushindwa,
It cannot fail. Faith cannot fail. Kushindwa. Now, fear is faith.
ya kwamba uoga ni imani.
Now, it is faith in adversities. You believe that the devil is bigger than your God.
Ni, ni imani katika shida. Unaamini ya kwamba shetani ni mkuu zaidi ya Mungu wako,
Therefore, because belief cannot fail,
kwa sababu kuamini hakuwezi kushindwa.
if you believe that the devil is powerful,
Ukiamini ya kwamba shetani ana nguvu zaidi, kwa hivyo atashinda maisha yako.
then he will reign over your life. If you fear death,
Na ukiogopa kifo, wakati unaogopa magonjwa, magonjwa yatakuja,
if you fear diseases, diseases will come. Because
Kwa sababu imani inavutia.
The moment as a church, I don't know how you operate here.
Wakati kama kanisa, sielewi vile mnafanya kazi hapa.
Mimi huko Western, huko Western huko.
Anasema kule Western, sijui ya
Kuna vyama, kuna vyama. Na zimenunua sufuria za matanga. Na kuna mpaka chairman wa mipango ya matanga.
Ready for the funeral.
How can funeral not come?
Je, matanga yatakosaje kuwepo kama wasipopanga?
Sufuria zitakuwa zinadai, zitakuwa zinadai. Tutafanya kazi lini? That is why such a committee should not be in charge.
Ndio maana mikutano kama hiyo haifai kuwa kanisani. Hey.
Committee inafaa hapa ifai kuwa ya harusi.
Hii.
Look at this.
Angalia hii.
Wacha niwachekeshe kidogo. Wale watu ambao tumeshikilia mila. Ati ukiota unakula nyama ni shetani anakulisha. The devil has become good to feed you with meat.
Mapepo. Ya kwamba mapepo amekuwa mzuri wa kukulisha nyama.
Sasa mnataka tuone tunakula sukuma. Ati the devil has taught people that when you dream you are eating sukuma wiki with ugali,
Ya kwamba mapepo yamefunza mtu ukiota unakula sukuma wiki, ya kwamba uko sawa.
that is okay. But when you are dreaming that you are eating meat,
Ukiota kwamba unakula nyama,
the devil has become good
ya kwamba pepo amekuwa mzuri akakulisha na nyama.
to feed you with meat. Mimi leta hiyo nyama, leta hiyo nyama, leta hiyo nyama.
To me bring that I eat my friend.
I will eat and when I wake up I declare meat.
Atakula na akiamka asubuhi anasema afadhali nyama ikuje leo.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie hii.
Don't be cheated by the devil.
Usidanganywe na pepo
Ati wakati unaota unafanya harusi, ati hiyo ni matanga.
na hujaolewa. Sawa wewe.
Ukiota unafanya harusi, wake up and declare wedding.
Yes. Amka na utangaze kuna ndoa. Tena nafanya harusi.
Praise the Lord.
Amen.
I want you to go and destroy that chemistry.
Nataka uende uharibu hiyo.
Destroy that chemistry in your house.
Enda uharibu hiyo nini ya yaka.
That is why diseases will never depart your house.
Ndio maana magonjwa hayatatoka kwa nyumba yako.
Yes, we are a working authority.
Yeah. Sisi tuko na madhabahu inayofanya.
We are working power of God.
Sisi tuna nguvu zinazofanya kazi.
Hallelujah.
Amen.
Give me 5 minutes, I finish.
Patie dakika 5 nitakuwa nimemaliza.
Philippians 2:6.
Wafilipi 2:6.
Philippians 2:6.
2:6.
Philippians 2:6.
Filipi.
Though he was God, he did not think of co-equality with God as something to cling to. Instead, he gave up his divine privileges. He took the humble position of a slave and was born as a human being. When he appeared in human form, he humbled himself in obedience to God and died a criminal's death on a cross. Therefore, God elevated him to the place of highest honor and gave him the name above all other names, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth, under the earth. I want to explain something here.
Nataka nikaeleze kitu hapa.
That when we mention the name of Jesus, every knee on earth and in heaven
Wakati tunalitaja jina la Yesu, kila magoti duniani na mbinguni lazima likaweze kutii.
must bow. That is why the Bible says,
Ndio maana Biblia inasema
whatever we agree on earth,
chochote tunatangaza kwa ulimwengu kwa jina la Yesu mbinguni imeweza kukubalika.
in the name of Jesus, in heaven is agreed. Which means, in the name of Jesus, heaven will respond according to your word.
Ndio maana kwa jina la Yesu ya kwamba mbingu itakubali kulingana na neno.
You have authority to pass something,
Una mamlaka ya kupitisha kitu na kitu chenyewe kitapitishwa mbinguni.
and the same thing will be passed in heaven. That is what it means by authority.
Ndio maana ya mamlaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today when you declare in the name of Jesus
Leo hii ukinapotangaza kwa jina la Yesu
that my children will not be sick,
ya kwamba watoto wangu hawatakuwa wagonjwa,
in heaven, the same is declared.
hata mbinguni kile kile ndicho kinatangazwa.
That is why the Bible says, let it be done on earth
Ndio maana maandiko yanasema wache kaweze kufanyika duniani vile inavyofanyika mbinguni.
as it is in heaven. When we agree of anything in the church in the name of Jesus,
Chochote tunachokubaliana katika kanisani kwa jina la Yesu, hata mbinguni pia kitu kimekubaliwa.
it is agreed in heaven. We can agree as a church
Tunaweza kubaliana kama kanisa
Shall never sick. We shall never be sick.
Ya kwamba hatutawahi kuwa wagonjwa kwa jina la Yesu, ya kwamba hatutawahi kuwa maskini kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. That we shall never be poor. In the name of Jesus Christ. Kuna kavasi nyingine tunasoma kwa Biblia. Ati God, don't give me much
Ya kwamba Mungu usinipatie sana ili nisikusahau.
that I may not Ili nisikusahau. You know the person who was praying that prayer,
Unajua mtu ambaye alikuwa anaomba hivyo,
from the gate was gold.
Kutoka langoni
Uliza jirani yako, wewe uko na nini?
Kulikuwa na dhahabu. Ask your friend.
Unaambia Mungu kwamba usinipee vingi. Mwenye alikuwa naomba hilo ombi, kutoka kwa lango lake mpaka kwa nyumba yake, it was gold. Tell your friend, I refuse to be poor.
Ambia jirani, nakataa kuwa maskini.
I refuse to be poor.
Nakataa kuwa maskini.
I refuse to be poor.
Nakataa kuwa maskini.
Lastly, Colossians.
Jambo la mwisho, Wakolosai.
Colossians.
Wakolosai.
Colossians karabashede bibi.
Maskata.
Lama mazombredi akadaraba. Oh, rikababakoske deli. Lima sonto robosopradiha. This is my last verse.
Hiki ndicho
Who purchased our freedom and forgave our sins.
Oh,
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
The Bible says that if anyone is in Christ,
Kwamba yeyote akiwa ndani ya Kristo, Yeye ni kiumbe kipya.
is a new creature. Is a new creature.
Yeye ni kiumbe kipya.
A new creature means a brand new.
Kiumbe kipya kina maana yeye
Something that has never existed.
ni kitu ambacho hakijawahi patikana.
It doesn't matter the bloodline.
Ya kwamba katika damu, ya kwamba damu mpya iko ndani mwako.
A new blood is flowing through you. There is a new life in you.
Kuna uzima mpya ndani mwako.
It doesn't matter what you may have done.
Haijalishi kwa kile umekifanya.
According to God, you are a new creature.
Kulingana na Mungu, wewe ni kiumbe kipya.
Ni dhambi gani hii wewe umetubu for 10 years and you are born again?
Which sin is this that you every time and then you repent for 10 years?
Every time you appear before God, God forgive me.
Kila wakati ukiwa Ambia Mungu nisamehe kwa miaka 10.
For 10 years. You are a new creature.
Wewe ni kiumbe kipya.
God is calling you a new creature.
Mungu anakuita kiumbe kipya.
Praise the Lord.
Amen.
Verse 15. Christ is the visible image of invisible God.
Kwamba Kristo yeye ni kiumbe kinachoonekana ambacho Mungu amejificha ndani.
No. I want us to read this verse.
Nataka tukasome kifungu hiki.
That Jesus Christ is the visible image,
Kwamba Yesu Kristo ya kwamba yeye ni kitu kinachoonekana, Ni Mungu tunayemwona.
is the God that we can see. Therefore, when we speak Jesus Christ,
Kwa hivyo wakati tunaongea Yesu Kristo,
we are speaking the availability of God.
Tunaongelea kuhusu uwepo wa Mungu.
We are availing God.
Tunamwongelea Mungu.
In simple words, we are saying,
Kwa maneno rahisi tunasema
God reign, God reign, God reign.
Ongoza, Mungu ongoza, Mungu ongoza.
That is the authority we have when we speak the name of Jesus.
Hiyo ndio mamlaka tuliyo nayo tunapoongea Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
For through him, God created everything
Ya kwamba kupitia kwake Mungu aliumba kila kitu,
in the heavenly realms and on earth.
Ya kwamba katika anga ya mbinguni na ya dunia alifanya vitu tunavyoweza kuona na vitu hatuwezi kuviona, kama mamlaka, ya kwamba ufalme, ya kwamba viongozi
He made the things we can see and the things we can't see, such as thrones, kingdoms, rulers, and authorities in the unseen world.
Na mamlaka ya yale ambayo hatuwezi ona.
Praise the Lord.
Amen.
Therefore, Jesus is the character of God.
Kwa hivyo Yesu ni tabia ya Mungu.
I want us to be on our feet as I pray.
Nataka ukaweze kusimama anapoomba. Oh,
There is one thing that I've told God.
Kuna kitu moja nimemwambia Mungu.
Let no one live.